Wanawe wanne watasalia korokoroni kwa siku 3 zaidi baada ya hakimu mkuu wa mahakama ya kukabiliana na ufisadi ya Milimani Lawrence Mugambi kuahirisha uamuzi wa ombi lao la kuachiliwa kwa dhamana hadi siku ya Jumatatu. Obado na washukiwa wengine 11 pamoja na mashirika 13 walifikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka ya kupanga njama ya kutekeleza uhalifu wa kifedha unaohusisha takriban shilingi milioni 73. Gavana Obado pia anakumbwa na mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka. Wote waliyakana mashtaka hayo.
Appears for the third accused.
Dan Achola Okoth.
The list I'm for the fifth accused.
Can we have
The earliest time that the court may be able to give its decision shall be on Monday, 31st of August at 11 a.m. The application to have the accused persons released before the court decides the application is presumptive and is rejected. It is ordered that they remain in custody in the meantime.